Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaq al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya. Leo tuko kwenye mlango ule ule wa ambaye anafaa kutolea salamu na asiyefaa kutolewa salamu, na anayefaa kujibiwa na asiyefaa kujibiwa. Faslun, upambanuzi. Wa amma al-mubtadi'u, ama mtu mwenye kuzua, mwenye kufanya mambo ya bid'a. Wa man iqtarafa dhanban adhima, na mwenye kuchuma dhambi kubwa, mwenye kuleta dhambi kubwa, akanafanya madhambi maasi makubwa yale yanayoitwa hadi, kama zinaa, liwati, kuiba, kulewa, au kucheza kamari, au riba, anakula riba, watu kama walam yatub minhu, na akawa hakutubia mtu kama huyo, fayambaghi, basi natakikana alla yusallima alaihim, mtu asiwatolee salamu watu hao, wala yaruddu alaihim salam, wala asiajibu salamu watu kama hao. Au fayambaghi an la yusallama alaihim, kwamba asitolewe salamu, wala yuradda alaihim salam, wala asijibiwe salamu. Kadha qalahu al-Bukhari wa ghayruhu min al-ulama rahmatullah alayhim, kama alivyosema Imam Bukhari na wengineo katika wanazuoni, kwamba watu hawa hawaanziwi kutolewa salamu, wala wao wakitoa hawaitikii, hawajibiwi. Wahtaja al-Imam Abu Abdullah al-Bukhari fi sahihi, na ametoa hujja al-Imam Abu Abdullah al-Bukhari rahmatullah alayhi katika sahihi yake Sahih al-Bukhari fi hadhihi al-mas'ala, katika mas'ala haya, bima rawainahu fi sahihai al-Bukhari wa Muslimin, katika yale ambayo tuliyopokea katika sahihi mbili, sahihi ya Imam Bukhari na sahihi ya Imam Muslim rahmatullah alayhima. Nasema mara nyingi hakuna vitabu vilikuwa asah na vyenye kutegemewa mbele ya Ahli Sunna wal Jamaa baada ya Qur'ani tukufu kama Sahih Bukhari na Muslim. Hivi vitabu vimu'tamadani, vinategemewa sana vitabu hivi. Ndio kila wakati unasikia kama fi sahihai Bukhari wa Muslim, kama fi sahihai Bukhari wa Muslim. Hiyo ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Hakuna vitabu vilikuwa asah, vilikuwa sahihi mno baada ya Qur'ani kama vitabu hivi vya maimamu hawa wawili, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim rahmatullah alayhima. Fi qissati Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, katika kisa cha huyu Ka'b ibn Malik, sahaba huyu mtukufu. Huyu sahaba huyu kazikwa Istanbul, huyu waliozikwa kule, huyu kazikwa kule. Yule Abi Ayyub al-Ansari ambaye alimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, alipogura maana yake alipohama Mtume Maka kwenda Madina, basi yule ngamia wa Mtume sallallahu alishuka kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, ambaye huyu anakuwa ni katika wajomba wa baba zake hao katika Bani Najjar. Abi Ayyub, huyu Abi Ayyub al-Ansari kazikwa Istanbul. Na mwingine Abu Shayba al-Khudri, anasema huyu amenyonya na Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwa moja, Abu Shayba. Wote wamezikwa Istanbul hao radiyallahu anhum. Anasema katika kisa cha huyu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, hina takhallafa an ghazwati Tabuka, wakati alipokhalifu na vita vya Tabuku, maana yake hakwenda hali ya kuwa hana udhuru wowote.
Kwa maksudi akwenda. Kisa kirefu kimetajwa ndani ya Riyadhus Salihin na kimo ndani ya hizo sahihi mbili kama tulivyosikia hapo, na yeye na wenzake wawili, huwa yeye warafiqani lahu, na wenzake wawili, marafiki zake wawili, nao Hilal ibn Umayya, wa huma Hilal ibn Umayya wa Murara ibn Rabi'i. Hilal ibn Umayya wa Murara ibn Rabi'i, hawa watatu hawa walikhalifu kwenda katika vita vya Tabuk, katika maswahaba waliokuwa wamekwenda na ukweli kwa Mtume sana kumwambia kwamba kila mmoja alimwambia Mtume sana, sikuwa na udhuru wowote mimi hata nikawa nimekhalifu kusije katika vita hivi vya Tabuk. Wote hawa watatu kila mmoja alisimama kumwambia hivyo Mtume sana. Kisa kirefu, na ili hawa usiwasahau hawa watu watatu hawa usiwasahau, wanatusaidia wanazuoni. Tulikuwa tunamsikia Sultan al-Ulama Al-Habib Salim Ibn Habib Abdullah Umar Shatiri rahmatullah alayhim, akizungumza sana kuhusu visa kama hivi, akisema, akiwataja hawa masahaba watatu hawa, Kaab ibn Malik na huyu Hilal ibn Umayya na huyu Murara ibn Rabi. Basi sema ili usije ukawa sawa, anasema tajma'uhum kalimatu Makka, tajma'uhum kalimatu Makka, kinawakusanya wao kilima cha Makka, ili usiwasahau hawa watu watatu hawa waliokhalifu wakasema ukweli mbele ya Mtume sallam, kisha akawateremkia adabu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akakubali toba yao. Watu watatu hawa tajma'uhum kalimatu Makka, kinawakusanya wao kilima cha Makka. Mim katika ile Makka ndio huyo Murara, Kaf katika hiyo Makka ndio huyo Kaabi, Murara ibn Rabi'i, na hiyo Kaf ndio huyo Kaabi bin Malik, na hiyo mwisho he Hilali ibn Umayya. Kwa hivyo tajma'uhum kalimatu Makka, ili sio sawa, kinawakusanya wao kilima cha Makka. Kwa hivyo hata kama wajua wazee wao, lakini jina la yeye yule aliokhalifu nalijua. Mim Murara, Kaf Kaabi, na ile he mwisho te ile, lakini ni tamko ni he, ile ndio Hilali. Naam. Bas qal Kaabi amesema wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kusemeshwa sisi watu wa Madina, watu wasiseme na sisi, tukikutana nao sisi tukiwakuta tusisemeshane kabisa, wasitusemeshe, tukiwatolea salamu wasitujibu, tukita ili mradi hakuna jawabu. Hiyo ndio ilikuwa adabu ya mwanzo kwa muda wa siku 50. Huyu Kabi yeye ndio alikuwa barobaro wao katika watu wawili hao, yaani yeye ndio kijana, watu mambo hakuna kusema nao, kila mmoja akasema kweli. Wanafiki wakaja na viapo vyao, wallahi nyumbani kulikuwa kumeregea wallahi nyumbani kulikuwa kuna wagonjwa, wallahi nyumbani kulikuwa kumetatizika kweli kweli. Umefahamu? Tuweza kuja na pia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu shamtangazia Mtume zamani, watakuja kuapia wao, watakuja kula kiapo. Basi Kaabi kisa chake kirefu, na leo Ijumaa japo kidogo tu tutabaruku na kisa chake. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukiwataja watu wema hushuka rahma. Huyu Kaabi huyu anasema mimi ndio nilikuwa kijana wao huyu, hao wengine watu wazima hawa wawili Murara na Hilali, wao wakawa wamebaki ndani kazi zao kulia tu basi. Kaabi anasema mimi natoka na kwenda msikitini kuswali, lazima kwenda msikitini, na kwenda sokoni, nanunua vitu, nabashiriana na watu, navana nao, nataka hichi nataka hichi. Akaingia msikitini kama utakavyosikia hapo, kiingia atasema bora twende nayo hii hadithi bwana, kisha nitaeleza hayo atakayonipungukia inshallah taala. Basi anasema wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina, akawa amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallam na kusemeshwa sisi ina qala akasema wa kuntu ati Rasulullah sallallahu fa usallimu alayhi, na mimi nilikuwa ninamwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallama namtolea salamu. Fa aqulu, kisha mimi nasema katika nafsi yangu, hal haraka shafataihi biradi salami am la, je, huyu Mtume Mwenyezi Mungu sallam ametikisa midomo yake miwili hii Kwa kujibu hii salamu au hakutikisa? Na yeye ndo aliotoa amri watu aliotoa makatazo hayo, watu wasiseme nao watu watatu hawa. Sasa Kabi kwa maksudi akamtolea salamu. Umefahamu? Sasa Mtume nani Kaabi anasema nikamtazama Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, ametikisa midomo yake katika kunijibu ile salamu niliyomtolea au hakutikisa? Kisha akafunga swala, akawa kwenye swala na swala. Ikawa sasa Kaab anamtizama Mtume kwa kumwimia, na Mtume sallallahu alayhi anamwimia pia katika kumwangalia kwake. Kaab anasema nikimtizama Mtume sallallahu anageuza kama hasira ananitazama mimi. Nikirudi kwenye sala yangu kanatizama kwenye sehemu ambayo kwenye khushu na sala yangu, Mtume anaendelea kumtizama. Hivyo hivyo mimi niko ndani ya sala, basi nafanya hivi. Namtizama, alafu yeye vipi anatizama? Na ile jicho anatizama jicho la rehema. Na ili mradi huyu Kabi hadithi yake hii nzuri sana, ina mafundisho mengi. Mtume sana, Mtume ana tabia nzuri sana. Kana khuluquhu alquran, kama alivyoulizwa Maisha radhiallahu anhu, huyu bwana tabia zake vipi? Akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake ni Qur'an. Sasa leo mbona amekataza watu wasiseme na watu hao? Hii ni adabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana anamtazama huyu Mtume Mwenyezi Mungu, mbona kanijibu kunijibu? Sasa katika mikasa iliyompata ndio hiyo hilo. Na kuna wakati akenda kwenye bustani ya binamu yake, nafikiri anaitwa Talha, sijui nani, shamsahau. Akaingia ndani akamkuta yule Talha, akamtolea assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule Talha akanyamaza kimya, ambia assalamu alaikum, kimya yule. Akamwambia unajua kama mimi nakupenda fillahi, ana uhibbu fillahi, ana uhibbuka fillahi, nakupenda wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule akamjibu Allahu wa rasuluhu alam. Alipojibu hivyo basi ujana wake wote na ushupavu alikuwa nao, anasema nilitoka na machozi nikalia. Ndio binamu yake aliona atajiliwaza naye, atamsikiliza, atakuwa pamoja, atamuunga mkono. Wapi? Imetoka amri maana kutoka Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba ni watu wale, wakiambiwa neno wanafuata, wakikatazwa jambo wanakatazika. Hakumjibu kitu bwana. Anasema nikarudi kinyume nyume huyo, nikatoka kwenye ile bustani. Nimekaa, mara ikaletwa barua kutoka Fursi, sio Rome. Mfalme wa kule akamwambia, tumesikia kwa masahibi yako kakuepuka kakutenga. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Na Mwenyezi Mungu hajakujalia wewe ukae kwa dhiki katika ardhi kama ile kwa kunjufu. Njoo kwetu huku jikunjue. Taka aje kwa kafiri huko. Atoke kwa Mtume Mwenyezi Mungu sasa aondoke Madina aende huko. Ikachukua ile barua akasoma, akasema hili pia ni balaa jingine lishashukia mimi. Akaichukua akaitia ndani ya tanur, ndani ya moto. Ka'b ibn Malik amekaa, ikawa sasa wale wazee wale wawili wale kina Murara ibn Rabi na Hilal ibn Umayya, wakezaa wale wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bwana, tumekujia. Kila mmoja akaenda kivyake, sio walikuwa pamoja eh? Tumekujia bwana. Hilal hana haraka yoyote. Hilal kishakuwa mtu mzima. Ilikuja amri, ilipofika siku ya 40 ikaja amri. Mtume sallallahu akasema nyinyi sasa mkae mbali na wake zenu, mkae mbali na wake zenu. Wakaja wale wake za wale mmoja mmoja, mke wa Hilali na yule mke wa Murara. Bwana, mimi mume wangu shakuwa mtu mzima, hana haraka yote, maana hawezi tena tendo la ndoa. Basi na mambo mengine nataka kumsaidia kwa haja zake, shakuwa mtu mzima nimsaidie. Je, itakuwa vibaya mimi kukaa naye hivi? Mtume akamwambia hapana. Sasa akamwambia kaa naye hivyo, lakini kusema si ruhusa kusema naye. Mtihani mkubwa, mtu na mume ndani ya nyumba kusemeshana hakuna ruhusa. Na watoto kama wamo ndani pia si ruhusa kusema nao, mzee wao wewe. Kwa hiyo akaenda yule mwingine pia akapewa ruhusa akae. Ikamjia habari Kabi akaambiwa wale wenzako wale wamekwenda wake zao kwa Mtume kutaadhari kwamba wazao washakuwa watu wazima, hawajiwezi, hawana haraka. Kwa nini na wewe huendi? Akaambia mimi najiweza bwana. Mimi najiweza, siendi kokote. Nikafanya nini bwana? Mimi najiweza. Kabi mwenyewe meruka hadithi ndefu uko nyuma mpaka ile mfanya kwamba asiende vitani. Anasema aliandaa vipando viwili. Mtu kwenda vitani ana kipando kimoja ndo anapanda wanyama wale farasi nini. Kipando cha pili ima ni virago vyake vile, silaha nini, chakula. Unafahamu? Sasa huyu ndio mutatawi. Huyu nafikiri mutatawi au yumo ndani ya diwani, Allahu a'lam. Kwa hiyo yumo ndani ya diwani itakuwa lazima vitu vyake vinatoka kwenye Baitul Mali.
Mutatawi amejitolea, itakuwa yeye ndio atapokea zaka. Kija zaka hao ndio wanaopewa hao, na wale wanaitwa mustarzaquna, wale walikuwa ndani ya diwani, hawawezi kuingizwa watu wengine ndani ya diwani. Maana diwani mna listi maalum, kitokea vitu wanakwenda ndio wale mwendea Mtume, na sisi tunataka twende vitani. Mtume akamwambia mimi sioni cha kupata cha kuchukueni nyinyi. Wakarudi hali kwa wanalia, kwa kwamba sisi tunaenda vitani, kwa sababu haiwezekani. Ingekuwa wana vipando vyao, wana silaha zao, ngamba twendeni. Sasa huyu Kabi alikuwa na vipando vyake viwili kajiandaa. Anasema nikaa natoka mimi nakwenda zangu, nimejiandaa na vipando vyangu viwili, nikatoka asubuhi, nikaa nakwenda, alafu narudi. Nikirudi alafu najiuliza kwa nini nimerudi? Mimi si nimejiandaa kwenda vitani, sasa nini kinanifanya nirudi? Siku ya pili hivyo hivyo. Anakwenda mpaka sikapata habari kwamba Mtume kishafika Tabuk. Yeye hajaenda vitani huko. Safari yake ndio hali ya kweche Mtume, anakwenda njiani arudi. Anakwenda njiani arudi. Akifika tena mpaka sasa Mtume Mwenyezi Mungu anarudi. Anasema haya nitamwambia nini mimi? Anasema mimi na uhodari wa kusema mimi, mtu yoyote ningesema naye atasikiliza tu maneno yangu na atakubali. Sasa mpaka akapata habari Mtume akishafika Madina sallallahu alaihi wasallam, akasema hapo nikaazimia sasa kwamba mimi nisiseme uongo kabisa, nimwambie ukweli tu Mtume Mwenyezi Mungu. Alipokwenda akamwambia Rasulullah, mimi sikuwa na udhuru wote. Na kwanza nimwambie lao nipo mbele ya mtu yoyote nitasema maneno yangu mimi, basi mimi ningesikilizwa, ningejikwamua mimi na hili jambo hili, lakini nimefikiria kwamba nahofia kuja kukushukia wewe kwa Mwenyezi Mungu hasira kwa huu uongo nitakaopanga kukwambia wewe, na wewe ukanipa udhuru, japo kwamba yeye atakuwa nini. Mtume sana wale wanafiki walikuja na uongo aliupokea, kisha ile ndani zao akamwambia haya, namwachia Mungu kama ni kweli mliosema au nini, nimepokea udhuru wenu. Akakuja na maamini pia, wallahi bwana, hivi bwana kwa tumeregea bwana, tumechoka jamani, hivi. Ambaye haya, huyu akasema sasa, nikaa nimeazimia kusema kweli. Akamwambia mimi sikuwa na udhuru wowote kuja vitani, sikuwa na udhuru wote mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia uko njiani, nakwambia hadithi ndefu, kuna mengine na sawa. Mtume alipofika pahala akauliza, alipofika pale Tabuk, aina Ka'b bin Malik, yuko wapi Ka'b bin Malik? Hii hadithi yote imembeba yeye Ka'b. Jamaa mmoja akaruka pale, manahu ridauhu au habasahu ridauhu, imemzuia yeye kile kishali chake cha kuweka begani kile. Maana huyu Ka'b yeye handsome. Kwa hivyo mtu unajipenda atakwenda vitani, na kama mtu kusema imemzuia yeye suti yake ile, sasa ridai yake imemzuia yeye, atakuja vitani huko. Mmoja akaruka pale katika masahaba, nafikiri Talha, akasema bisa ma qulta, anasema uovu ulioje ni hayo uliyosema wewe. Ma na'lamuhu fi Ka'b illa khair, sisi hatumjui huyu Ka'b isipokuwa tumjua kwa khairi tu. Sasa unasema kwamba imemzuia yeye kishali chake, rida yake asije vitani, hayo tuyajui. Tazama haya maneno ya masahaba wengine wakasema huyu alikuwa ni mnafiki, walisema maneno haya. Lakini huyu mwingine nafikiri alikuwa Talha ibn Ubaidillah, katika wale wabashiri wa pepo 10, watu 10, na huyu yuko Talha, nafikiria, nadhania. Ili mradi katika hadithi na mambo mengi na visa vingi ndani, lakini nafupisha fupisha. Mtume njiani akaona kama mangati. Mangati yalizungumza juzi hapo kwenye darasa za siri. Mangati, mtu kama unatoka unakwenda zako jangwani au barabarani kwenye lami, unaona kuna maji mbele kule tena yacheza hivi kama yachemka hivi. Kila ukisogea yale maji huyaoni. Mbona tulikuwa tunaona maji sisi kule mbali? Yaani ile ndio inaitwa mangati, kwa Kiarabu inaitwa sarabu. Basi Mtume aliona mangati, yakamfungukia yale mangati akasema kun aba Khaythama. Sema kuwa Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, nafikiri kama hivyo. Pinda akawa kweli yule Abu Khaythama al-Ansari. Kwa hivyo kisa hicho kikaendelea mpaka wakati wa kurudi, wakataadhari watu waliokuwa wametaadhari, na hawa watu watatu wakasema ukweli wao. Ilipofika siku ya 40 katika watu kuzuiliwa wasiseme nao, ikashuka amri hiyo kwamba wake zao wakalie mbali nao, wasikae nao kwa njia ya kustarehe. Lakini wale wawili, mke wa Murara na mke wa Hilal, wameenda kutaadhari kwa Mtume kutaka udhuru, waache wawatumikie waume zao, na Mtume akawakubalia kwa sababu wale waume hawana haraka, na lao ingekuwa na haraka Mtume asingekubali.
Sababu hizo haraka ndio zingepelekea wakutane, na ile nimekataza makusudi. Kwa hivyo mpaka imefika jambo la mwisho hilo. Sasa imefika mwisho, siku zimemalizika, siku 50. Akapita mtu kwa Kabi, anapiga sauti ya juu, ya Kabi abshir, ya Kabi, ya Kaabu abshir, ya Kaabu abshir, e Kabi furahi. Kabi akatoka akaona na sauti ya mtu mwingine apita kama na mnyama mbio, anatoa sauti kama hiyo. Akamwona mtu mmoja alimpa bishara yule. Kabi anasema nilikuwa na nguo mbili, sikuwa na nguo siku hiyo isipokuwa ni hizo mbili tu, nikazivua nikampa yeye, nikazivua nikampa yeye, na sikuwa na miliki kwa siku hiyo wakati huo hapo. Kwa sababu gani? Ile ishara unanipa mimi kufurahi, kunipa furaha kama mimi Mwenyezi Mungu amekubali toba yetu. Kumalizika ile siku 50, akatoka Kabi mbio, inaonyesha ndo alikuwa na kitu, yuko oye tena nguo zake mbili, anasema hana nguo isipokuwa hizo, yuko oye alikuwa. Basi akatoka akarudi nyumbani, akachukua nguo nyingine, akaenda mpaka msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kama kaida yake, Mtume akipatwa na furaha uso wake unang'ara kama kipande cha mwezi, na meremeta. Na masahaba wanasema jambo hili halina siri, tukimwona anameremeta uso wake unajua huyu bwana leo ana furaha. Kwa hivyo akamwona ana furaha kweli kweli. Kabi kufika akamwambia Mtume, hii toba hii imekuja kutoka kwako au kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ambia basi wallahi mimi nimeazimia baada ya leo hii kutosema uongo abadan, muda niko hai mimi, na kwamba leo nahesabu kama siku alionizaa mamangu mimi, ufahamu kwa toba. Kwa hivyo na huu mwezi wa toba natakiwa watu watubie, ni toba Mwenyezi Mungu anaikubali, na Allah anafurahi Mwenyezi Mungu toba mja wake kuliko ule mmoja alipotolewa na mnyama wake kwenye makawanda huko majangwani. Na ujua mnyama kama ule kuna chakula chake, kuna kinywaji chake na kila kitu chake. Baada ya kutoroka mnyama ule, jamaa akapolewa, akaona do, mimi nakwenda na maji, hakuna maji, kuna chochote, mtu mwenye matunda. Akarudi chini ya mti kujipumzikia, akitahamaki anamuona yule mnyama kaja kumsimamia mbele yake. Furaha yake akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ile furaha yake kageuza maneno, ikiwa kama ni kufuru kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio mja wangu na mimi ndio bwana wako, lakini sio kusudi lake. Sasa huyu nini, furaha imemzidi, akasema nuna basi Mwenyezi Mungu ana furaha kuliko huyu, mpaka ageuza maneno kusema hivi ya mja ambaye anayetumia. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tupe ilhamu tutubie, turudi kwake. Na kila mtu akikaa na madhambi, ile madhambi inakuwa ni mzigo unaoelemea zaidi. Ni makosa mtu kukaa na dhambi bila kutubia, ni makosa. Ile madhambi yale yanaongezeka. Ni makosa mtu kuwa na madhambi akisha asitubie. Na ndio maana wale malaika wawili wale Raqibu Atidu, kila mmoja ana sifa hiyo. Raqibu na Atidu. Ule kuandika ubaya, ule mtu akifanya ubaya, mtu akifanya maasi, akitaka kuandika ule mwingine yule anamzuia, anamwambia subiri, mwachie upite muda kama masaa 6 hivi, pengine atatubia huyo. Akitubia basi tazama ihsani ya Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu anakuwa hatubii, maana aenda kujisifu sasa ule ubaya alofanya. Na huku Mtume pia akatuambia ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie ovu kulifanya jema litafuta. Tazama hapa kusema astaghfirullah wala kusema inni tubtu ilaik. Mtu kafanya tu ovu kisha anaambiwa akifanya jema linafuta lile ovu. Tazama fadhila za Mwenyezi Mungu na ihsani yake. Kwa hivyo ikiwa tu basi hawa Mwenyezi Mungu aliwakubalia toba zao hawa watu watatu hao, kina Kabi na wenzake hao. Basi ndo huyu akakutana mpaka na ndugu yake akamtolea salamu, hakumjibu. Qala Bukhari, yani Bukhari anasema rahimahullah, wa qala Abdullah ibn Amr, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, huyu sahaba yeye na babake wote masahaba radhiallahu anhuma. Abdullah ibn Amr ibn al-As yeye na babake wameshana miaka kama 12 au 13, yeye na babake shana kiumri. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma anasema nini? La tusallimu ala sharabati al-khamri, msiwatolee salamu wanaokunywa shizi, wanaokunywa mvinyo, wanaolewa, msiwatolee salamu. Qultu, al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi anasema mimi nimesema, fa in ittara ila salami ala dhalamati, pindi akidhikika akisongeka Kwa kuwatolea salamu wale watu madhalimu, maana hana budi lazima atolee. Wengine mjitu mjeuri, fahamu ina nguvu, ina satwa, mjitu mitawala mingine. Bi an dakhala alayhim, kwamba akiwaingilia, wa khafa tarattaba mafsadati fi dini, akahofia kutungamana uharibifu katika dini yake au dunia au katika dunia yake au ghairi mawasu kwa hayo katika moyoni, illa yusallim, kwamba hatutotoa salamu. Maana kama hakuwatolea salamu ataharibikiwa ima na dini yake au dunia yake. Hao jamaa watamkorofisha, watamtetea tabu, wewe kwani hutaki kutolea salamu tu? Na tuona sisi maadui, sio tuona sisi madhalimu, mfahamu eh? Anaweza kumtia kishindo, mpelekeni ndani huyu, kamfurahisheni, umefahamu eh? Anaweza kusema chochote, kampeni furaha isiyokuwa na mwisho. Basi jamaa sasa ikiwa anahofia hayo, sallama alaihim, atatolea salamu. Qala al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi, amesema al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi rahmatullah alayhi, qala al-ulama, amesema wanazuoni, yusallimu, atatoa salamu, ataambia wale jamaa madhalimu wale, hii mjitu madhalimu, ataambia assalamu alaykum, lakini wayanwi anna salama isma min asma'illahi ta'ala, ile assalamu alaykum, ile assalamu ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, sio assalamu al-mu'minu al-muhaymin al-aziz, sawa? Assalamu katika majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa ainumilia ile salamu yake kwamba ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Almaana, maana yake inakuja vipi katika takdiri yake? Allahu alaykum raqibun. Yesu akisema assalamu alaykum, maana yake Allahu alaykum raqibun, ya salam kabisa kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu juu yenu ndio yeye ndiye mwenye kukuachunga nyinyi. Na wa alaykum salam. Kumbe moyoni kanuilia hivyo. Mwenyezi Mungu maana assalamu, maana yake Allahu alaikum raqib, juu yenu ndio Mwenyezi Mungu anawachunga nyinyi, kila kitu chenu Mwenyezi Mungu adhibiti. Kama kufanya kutumia kinana matarbia hizo kufanya mambo kwamba yeye mtu anaona kaambiwa kama vile aliofuatwa Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa anafuatwa sana, watu wanakwenda kwake kutaka kumuuliza masala, ikawa sasa yeye anataka kushika kitabu, kila wakati mtu anakuja na swala itakuwa atashika kitabu tena. Sasa akapiga msoko pale nje nyumbani kwake, akapiga msoko duara, akamweka khadimu wake, akamwambia tulia, yoyote anayekuja hapa kukuuliza yupo Shafi, mwambie hayupo hapa, mwambie hayupo hapa, yaani pale kwenye ule msoko ule, sio hayupo hapa, na ndani Imam Shafi yuko ndani radhiallahu anhu. Kwa hivyo akija mtu pale, imamu yupo, imamu hayupo, haya huyo anaenda zake. Au ilipokuja ile fitna ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu haya yameumbwa, Qur'ani hii kama imeumbwa, na Ahlus Sunna jamaa wanakataa, wanasema maneno haya hayakuumbwa, ni maneno yake Mwenyezi Mungu ya azali, ni sifa muttasil bihi, imeshikamana na yeye Mwenyezi Mungu. Hayana kwamba Mwenyezi Mungu katangulia sifa hii kaja mwisho, au sifa imetangulia Mwenyezi Mungu kaja mwisho. Mwenyezi Mungu hana mwanzo, yeye ni al-awwal wa awwal yenyewe usiokuwa na mwanzo, na al-akhir na ni wa mwisho, na mwisho wenyewe usiokuwa na mwisho. Na hivi vitu vyote alivyokuwa navyo, sifa zake, vitendo vyake vyote, hakuna kilichotangulia au kilichochelewa. Kwa hivyo Qur'ani sio maneno yaliyoumbwa, hayakuumbwa. Sasa ikaja fitna hiyo wakati wa Bani Umayya, kina Marwani siku kina nani hapo. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal yeye akaambiwa athibitishe hilo kwamba hii Qur'ani imeumbwa, akakataa kata kata, wakampiga wakamfunga. Na alikuwa Imamu Ahmad bin Hanbali Ash-Shaybani huyo radhiallahu anhuma pamoja na Imam Shafi, huyo akiswali rakaa 1000 kila siku, akiswali rakaa 1000 kila siku katika vidudu anaswali rakaa 1000. Huyu kina Imam Sayyidina Zain al-Abidin As-Sajjad, huyu swali raka 1000 katika Ahlul Bait, Sayyidina Ali Zain al-Abidin ibn Sayyidina al-Hussein ibn Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, huyu akiswali raka 1000. Basi Imam Ahmad bin Hanbal akiswali raka 1000, alipopigwa na jamaa wamempiga kweli kweli, basi baada ya kutoka ndani ikawa sasa hawezi tena kuswali, akawa anaswali raka 500 tu basi, mfahamu eh? Akawa anaswali raka 500 tu basi, baada ya kuswali raka 1000. Imam Shafi alipomwendea, bwana, hii Qur'ani Mungu ambiwa Qur'ani, akaanza kuwaleta nyuma, akamwambia Taurat, akamwambia Zabur, Taurat, Injili wal Qur'an, haula al-makhluqa. Akamwambia he, marhaba, sasa tunakutaka. Mfahamu eh? Akamwambia Zabur, Taurat, Injili wal Qur'an, vidole kwa nakunja, Alafu akakunjulia akamwambia haulai makhluqa, wakaona hivi vitabu ndio vimeumbwa, ndio hapo wao wanapotaka vile, kumbe akakusudia vile vidole vyake vile. Fahamu eh? Sasa hata kwa maudari na elimu zao wamesoma lugha, akawahadaa kwa njia hiyo, watumia hiyo njia itaulia wao wamefahamu vile nini hivyo vitabu, kumbe akakusudia vidole hivi vimeumbwa hivi, wakamwachia Imam Shafi kupata tabu. Fahamu Imam Ahmad bin Hanbal yeye kakubali apate mateso, lakini kathibitisha kabisa kwamba Qur'ani haikuumbwa, kakataa kabisa. Kwa hivyo fitna hiyo ilipowajia hawa, mitihani ilikuwa ni kama hivyo. Ndio maneno haya yanatokea hapa katika kutumia ile jina la Mwenyezi Mungu, assalamu alaykum, kumbe Allahu alaykum raqibu wa alaykum salam, wao wanaona mtula salam, kumbe salam. Ukiona itatokea fitna hata kwa jamaa yake mtu pengine haswali, tariku swala pia haifai kumtolea salamu mwanzia tariku swala. Kuna kitabu kile Majmuatu Arba'i Rasail cha Sayyid al-Imam Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlani, alikuwa mufti wa Makka. Kitabu Majmuat Arba'i Rasail, kitabu kidogo kinazungumza kuhusu kuswali sala ya jamaa na ubaya kuacha sala ya jamaa, swali hizi sala tano na ubaya kuacha kuswali sala tano, swala ya Ijumaa, kuweka safu sawa sawa. Kitabu kizuri sana. Na yeye huyu ni mwanachuoni mkubwa Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlani. Basi kwa hiyo ni njia kumwepa mtu kama hivyo. Ukiona kwamba huyu itakuwa fitna, simtolee salamu nini, basi mtolee kwa Allah, unaambia asalamu alaykum, Allahu raqibun alaykum. Ukusudia hivyo ndani ya moyo wako, Allahu raqibun alaykum, Mwenyezi Mungu yeye ndio mlinzi, ndio mwenye kuhifadhi kila kitu chenu, anakihifadhi kadhibiti. Faslun. Basi nafikiri matosha hapo, tusiingie mbele bali kidogo, lakini tufikie hapo. Tutakuja kuondokea kesho. Ama sibyanu fasunnatu an yusallam alayhim, watoto wadogo ile kwa sunna mtu awatolee salamu pia, mtu asione hao watoto wadogo. Tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.